Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
E bwana, ukisikia wanasema lisemwalo lipo, kama halipo basi linakuja. Hadi hivi sasa ikiwa wapenzi wa soka na mashabiki na wadau wa soka kwa ujumla nchini wanasubiri hatima ama nini sababu ambayo ilisababisha mchezo kusogezwa mbele kati ya wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Yanga. Ni mchezo ambao ulitaraji kupigwa siku ya tarehe 8, lakini kutokana na sababu za hapa na pale ambazo watu wengi hatuzijui kwamba nini ambacho kimefanya ratiba ile ibadilike katika siku ile, ambapo wadau wengi na mashabiki wa soka walijitokeza kwa wingi kwenda kushuhudia mtanange huo ambao ulitaraji kupigwa majira ya saa 11, lakini mwisho wa siku majira ya saa 7 mchana ratiba ikabadilishwa na kuwa mchezo huo utapigwa majira ya saa 1 kamili usiku pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini kutokana na kwamba mashabiki wengi walikuwa wametoka katika sehemu mbalimbali tofauti na wengi walikuwa wamekata tiketi za ndege, lakini walionekana kudoubt, lakini pia kulionekana kutokea sintofahamu kutokana na situation hiyo ambayo ilitokea. Lakini hadi hivi sasa bodi ya ligi nao wametoa mtazamo wao, TFF nao walieleza kile ambacho walikiona, pia Simba nao wamelieleza kile ambacho wamekiona. Sasa tunachosubiri ni Wizara ya Habari, Sanaa na Tamaduni na Michezo ambao wao ndio waliotoa taarifa kwamba ratiba isogezwe mbele kwa mjibu wa TFF ambao walituletea sisi taarifa. Lakini sisi tunabaki kujadili kile ambacho tunakiona, kile ambacho kinaendelea. Lakini hadi hivi sasa mimi ama wewe hakuna anayejua sababu ambayo nini ambacho kilifanya ratiba isogezwe mbele. Lakini kutokana na hicho bwana, bungeni leo Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameweza kuzungumzia kuwa akitoa agizo kwa Wizara ya Habari, Sanaa, Tamaduni na Michezo kuwa wafanye utaratibu, waweke wazi nini mechi hiyo itapigwa ama nini ambacho kinafuata. Lakini kutokana na hicho pia leo ile kamati tunaweza kusema ni kamati ya roho mbaya, kamati ya masaa 72 pia imetoa taarifa kwamba leo watakaa kujua nini hatima ya mchezo huo. Mchezo huo utapigwa ama la, mtu atagawia pointi. Lakini kwa wewe kama nadhani kwamba ni timu gani ambayo unapaswa kuchukua pointi kutokana na kwamba Yanga waliwahi wakaenda muda wa saa 11, lakini pia Simba nao walisikiliza taarifa kutoka TFF wakaenda muda wa saa 1, timisi kwamba muda ambao mpira ulitakiwa uanze. Lakini kutokana na sababu za hapa na pale Yanga wao baada ya kuona mambo ni magumu wakaamua kutimuka pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa wakiwa na rundo ama grupu la mashabiki wakiwa wana support wanashangilia kutokana na maamuzi ya klabu ya Yanga. Je, unadhani haya ni maamuzi ya busara ama nini ambacho kilipaswa kufanyika? Lakini kauli yake Waziri Mkuu Kassim Majaliwa yeye ametoa agizo kwamba watoe kwa kile ambacho kinaendelea, watoe taarifa kamili iliyokamilika kuhusiana na hiki ambacho kime wafanya watu wengi wawe na maswali mengi sana. Nini ambacho kilifanya ratiba isogezwe mbele? Jina langu naitwa Almanus Masenga na haya ndiyo ambayo ameyazungumza Kassim Majaliwa kule bungeni. Huyu hapa.
Kufuatia kero hii, tayari tumeagiza Wizara ya Habari, Michezo, Utamaduni na Sanaa kuhakikisha kwamba wanatoa taarifa haraka sana kwa Watanzania, mchezo wenyewe utachezwa lini, lakini pia vile viingilio vya Watanzania waliokuwa wamenunua kuingia kwenye mchezo ule hatima yake ni nini. Kwa naomba nitumie nafasi hii kuwasihi Watanzania na hasa wapenzi wa michezo kwenye eneo la mpira wa miguu ambao pia walijiandaa kuona, kusikia, lakini pia kutolea viingilio kwamba tuipe muda wizara ije kutoa taarifa, itoe taarifa ikishirikiana na taasisi inayoshughulikia mpira wa miguu ambayo ni TFF, ili Watanzania wapate kujua hatima ya haya yote ambayo nimeeleza. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa taarifa.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.